Naam, mechi ya leo ilikuwa ni ya moto kweli kweli, yani kufa na kupona. Lakini kwa upande wa mzee wa kutetema, yani Fiston Kalala Mayele, huyu bwana ni mwamba, yani uchezaji wake sio wa mazoezi, bali ni kipaji kiukweli. Goli ambalo ameweza kulifunga Fiston Kalala Mayele, kwa mchezaji mwingine asingeweza kufunga goli lile, na kwa upande ambao alikuwa Fiston Kalala Mayele, kwa mtu mwingine asingeweza kufunga. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Fiston Kalala Mayele uchezaji wake kile ni kipaji ambacho amezaliwa nacho na wala sio mazoezi. Amefunga goli moja la kiufundi na alikuwa upande mbaya, kwa mtu mwingine asingeweza kufunga, lakini yeye amefunga na akawanyanyua mashabiki wa Young African ambao midomo ilikuwa imekauka, hatimaye wakashangilia ushindi ambao Fiston Kalala Mayele alishinda katika dakika ya 82. Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kabla sijakupa uhondo wote kamili kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, nikukumbushe tu kwamba uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Tunaona mechi ya leo ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Fainali wanasema ni sehemu ambapo mchezaji inabidi acheze, yani kufa na kupona kwa namna yote ili aweze kushinda. Lakini ndio maana tumeweza kuona mechi ya leo ilikuwa ni ngumu kweli kweli, yani wananchi Young African walizidiwa kweli kweli dhidi ya USM Alger. Mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, lakini huku tukaona USM Alger wao walikuwa ugenini hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wananchi wao walikuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wageni USM Alger wakatangulia kwa ushindi wa goli moja katika dakika 35, huku wananchi wao wakiwa hawajapata chochote, na hatimaye kabumbu iliendelea mpaka wakaenda mapumziko, na ni baada ya kurejea tena katika mchezo bado mambo yakazidi kuwa magumu kweli kweli. Lakini kama nilivyosema, Fiston Kalala Mayele uchezaji wake sio wa mazoezi, ila yule jamaa ana kipaji. Tunaona na Bernard Morrison, Toto Tundu, Super Benny Morrison tokea katika klabu ya Young African ambaye alikamata mpira Toto Tundu Super Benny Morrison, hatimaye akamchungulia mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele. Hatimaye Bernard Morrison akamtengenezea assist moja nzuri sana Fiston Kalala Mayele, japokuwa alikuwa mbali, lakini kama nilivyosema, Fiston Kalala Mayele ana kipaji cha kucheza mpira na wala sio mazoezi. Hatimaye akaukamata ule mpira bila kulemba na akapiga kama hataki, kumbe ndo kapiga bonge la shuti na hatimaye likaingia katika nyavu. Fiston Kalala Mayele akawa ameshinda goli la kibabe katika dakika 82, akawanyanyua mashabiki wa Young African wakashangilia ushindi ambao Fiston Kalala Mayele ameweza kushinda. Lakini Young African wameshangilia, lakini tena wachezaji wakafanya makosa kidogo, na hatimaye tukaona USM Alger tena wakapiga goli lingine nao katika dakika 85, yani dakika tatu tu zimeenda kidogo, wakarudisha tena goli lingine. Inauma, lakini ndo hivyo, hakuna kupinga. Mchezo wa mpira ni kama kazi zilivyo kazi zingine, ukifanya kosa mwenzako anakuadhibu. Kwa hiyo unapocheza mpira inabidi uwe makini. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ni mtu ambaye ana kipaji cha mpira na ni mtu ambaye anaibeba sana klabu ya Young African. Ina maana kwamba yani Young African kama wakimpoteza Fiston Kalala Mayele, labda akaenda kuchezea katika timu nyingine, basi Young African itapata wakati mgumu. Leo wachezaji wote wa Young African wameshindwa kufunga goli lolote, wamepata nafasi wameshindwa kufunga, lakini hatimaye mwamba wa kutetema akapambana kwa hali na mali akashinda goli nyumbani. Fiston Kalala Mayele akashinda goli, lakini wachezaji wengine walishindwa. Kwa hiyo tunaona kwamba mchezaji huyu ni jinsi gani ana umuhimu mkubwa sana katika klabu ya Young African. Yani Fiston Kalala Mayele ana umuhimu mkubwa sana katika klabu ya Young African na ana haki ya kuongezewa mshahara, yani mshahara anaolipwa Aziz Ki, yani inatakiwa alipwe Fiston Kalala Mayele kwa kazi kubwa anazozifanya katika klabu ya Young African. Hatimaye mchezo umeenda kumalizika, USM Alger wakawa wanaongoza goli mbili ambazo wameweza kuzishinda ugenini, lakini Young African wao goli moja tu ambalo amelifunga mwamba wa kutetema Fiston Kalala Mayele. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa popote pale utakapokuwa. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.